Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na masomo yetu katika kitabu cha Riyadhu Salihina, bustani za watu wema. Ndio maana Riyadhu Salihina. Na tunakumbushia tu kwamba kuna maneno ya Mtume Muhammad sallam yanayosema, mkipita katika bustani miongoni mwa bustani za peponi, lisheni wanyama wenu. Idha marartum bi rawdatin min riyadhil janna farta'u, mtakapopita katika bustani miongoni mwa bustani za peponi, lisheni wanyama wenu. Qalu wama riyadhul janna ya Rasulullah, wakasema hizo bustani za peponi ni zipi? Akasema halaqatul ilmi, miduara ya elimu, sehemu waliokusanyika watu wakawa wanatoa elimu, hizo ndo bustani miongoni mwa bustani za peponi. Na kulisha wanyama maana yake kujenga akili zenu kwa mafundisho yanayotoka hapa. Ndio maana mwenye kitabu hiki akaamua kuita Riyadhu Salihina, bustani za watu wema, yani wanaolisha akili zao katika bustani za masomo ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi hapa tuko kufanya kazi hiyo ya kulisha akili zetu mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumekumbushia hilo. Hadithi ya 8, athaminu an Ibn Abbas, kutoka Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Mungu amuye radhi yeye na baba yake, kwa sababu wote hawa walikuwa masahaba. Al-Abbas ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa sahaba, na mwanawe Abdullah naye alikuwa sahaba. Huyu ni Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, na yule mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Kwa hivyo baba zao ndugu hawa. Sahaba mkubwa sana na mwanachuoni mkubwa sana Abdullah ibn Abbas, ambaye aliombewa dua na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wila wa tafasir. Ewe Mwenyezi Mungu, mpe ufahamu mkubwa katika dini hii na umfundishe tafsiri na mirejesho ya mambo, mambo yanarudi wapi, ajue hapa ndio pakurudi kwenda kulitafuta jambo. Mwanachuoni mkubwa sana na amefanya kazi kubwa sana Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma. Kasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raa khataman, kwamba Mtume sallam aliona pete min dhahabin, ya dhahabu, fi yadi rajulin, katika mkono wa mwanamme. Hakutajwa mwanamme gani, lakini ni mwanamme tu, na bila shaka atakuwa ni sahaba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatoi hukumu za tabia na mwenendo kwa makafiri, anatoa hukumu za tabia na mwenendo kwa Waislamu wanaomwamini. Kwa hivyo kusema rajulin, mkono wa mwanamme fulani, si lazima kutajwa jina katika masahaba. Fanazaahu, akaivua pete ile. Mtume sallam akamvua ile pete ya dhahabu, fatarahu, akaitupa. Waqala, akasema, yaamidu ahadukum ila jamratin, anakusudia mmoja wenu katika jinga minari la moto. Jamra ni jinga la moto. Jinga la moto yani kama vile kipande cha mkaa kinachowaka moto au kipande cha kuni kinachowaka moto, kinaitwa kwa Kiswahili jinga la moto. Usije ukachukulia jinga kwa maana ya mtu aliyezidi sana ujinga, ni mjinga sana, ili jinga kubwa. Hapa nakusudiwa jinga la moto, sio ujinga wa mtu ha? Kiswahili nacho kinyooshwe vizuri. Ila jamratin min narin, jinga la moto. Faja'alaha fi yadi, akaliweka kwenye mkono wake. Yani Mtume anasema inashangaza sana Muislamu kuchukua jinga la moto, kuchukua kitu kinachowaka halafu akajitia mkononi. Kwa maana mwanamme kuvaa dhahabu ni sawa sawa na kuchukua moto ukautia katika mwili wako. Faqila lirajuli, akaambiwa yule jamaa, baada ma dhahaba Rasulullah, baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudh khatamaka, ichukue pete yako hii iliyotupwa chini, intafi bihi, kanufaike nayo, kaiuze labda wavae wanawake, au nenda kaiayushe upate dhahabu uuze, kafaidike nayo, usivae tu lakini kafaidike nayo. Qala, mtu yule akasema, la wallah, hapana, naapa kwa Mungu, la akhudhu, sichukui abadan milele. Waqad tarahahu Rasulullah, na hali ya kwa Mtume sallam kaitupa chini.
Yaani masahaba wengine walifahamu kuwa kuitupa chini manake sio kwamba Mtume sallam hataki thamani ya pete ile, hataki ivaliwe tu. Kwa hivyo alikuwa na haki ya kuiokota kwenda kuiuza, akavaa mwanamke, au ikayayushwa ikatengenezwa kitu kingine akapewa mwanamke, au ikafanywa jambo jingine lisilokuwa la haramu. Lakini yule jamaa kwa daraja yake kubwa ya imani hata kuiokota pete ile hakutaka. Si tunaweza katika zama hizi mambo haya? Hizi ndio daraja za masahaba. Nimekuwa nikisema hasa nilipokuwa nikifundisha suwaru min hayati sahaba, kuwa sahaba si kama sisi. Unaona matukio kama haya, hatukufika sisi kwenye daraja walizofika wao, na hakuna aliyetuzuia, ni sisi wenyewe tu na shetani basi. Yani mimi singeiacha, sikufichi. La, pete ya dhahabu yake nimeambiwa nsivae, lakini sikuambiwa nsiuze. Lakini aliyeitupa nani? Basi Mtume swalla salam kaitupa, halafu wewe ukawe na ujasiri wa kuiokota. Si kwamba imempotea Mtume, kaitupa kwa makusudi. Yaani sahaba walikuwa na daraja kubwa sana katika kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala haikuwa dhambi kuiokota na kwenda labda akaiayusha au akaiuza akauziwa mwanamke au akampa mkewe, wala lisingekuwa dhambi, lakini kwa daraja yake hakuiokota. Haya bwana, sisi mashekhe hatuwezi kuchukua utaratibu huo wa kuvitupa vitu, watatupiga ngumi waumini hawa. Sisi tunasema maneno tu, wengine wanatutukana, wengine wanatushambulia, wengine nini. Tukwambie tukiingia kwenye vitendo sitakuwa balaa. Hadithi hii nzito kweli kweli. Hakusema hapa chini rawahu nani, lakini kuna namba hapa, namba 10, namba 11, namba 13 kwenye kitabu changu mimi. Sasa hakutuambia kaipokea nani. Kasema thaminu, hebu vitabu vyenu kasema nani? Kwangu mimi hakunambia. Kwa hivyo rawahu Muslim. Hebu nipe penseli hapo, maana hadithi nzito kama hii alafu kwangu mimi hakusema kaipokea nani. Inasikitisha. Haya, shukran, jazakallahu khair. Kwa hivyo kama rawahu Muslim, kwa upande wa masuni ndio hakuna mashaka yote, kwa sababu Sahih al-Bukhari ikiondoka inafuata Sahih Muslim. Hadithi at-tasi'u ya 9, an Abi Saidi al-Hasan al-Basri, kutoka Baba Saidi al-Hasan al-Basri rahimahullahu. Hakusema huyu ni katika matabiina Hasan al-Basri, na tumesoma kidogo habari za Hasan al-Basri. Ni katika kibaru tabiina, katika matabiina wakubwa wakubwa, watu ambao wamekutana na masahaba wengi, ingawa hakubahatika kumkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kabahatika kuwakuta masahaba wengi na kasoma kwa masahaba wengi, na alikuwa mwanachuoni mkubwa sana huyu Al-Hasan al-Basri. Anna Aidh ibn Amr, kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Aidh bin Amr radhiyallahu anhu, dakhala ala Ubaidillah bin Ziyad, aliingia kwa mtu mwingine anaitwa Ubaidillah bin Ziyad, faqala, akamwambia ai bunayya, e mwanangu we, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, mimi nilimsikia Mtume sallam akisema maneno haya. Kwa hivyo hadithi hii anayetegemewa kuieleza katika masahaba ni Aidh bin Amr ambaye ni sahaba, lakini aliyelisikia jambo hili kutoka kwake ni Hasan al-Basri ambaye si katika masahaba, ni katika matabiina. Na aliingia kwa mtu mmoja anaitwa Ubaidillah bin Ziyad ambaye si katika masahaba bila shaka, na ndio maana huyu akamwambia mwanangu we, manake ana umri au rika la kuwa ni mwanawe wa kumzaa. Inni sami'tu, hakika mimi nimemsikia. Na sahaba akisema nimemsikia, manake hili jambo linakuwa na uzito kuliko akisema qala Rasulullah. Akisema nimemsikia lina uzito mkubwa, kwamba anathibitisha kuwa kauli ile kaisikia yeye mwenyewe. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallam akisema hivi, inna sharra arri'ai alhutama. Namba moja, jam'u ra'in, ri'a au ru'a. Je, re kwenu kaitia kisra kaitia dhumma? Kisra ndio ndizoea mimi fasaha, hakuna irabu kwangu, nimesoma kwa uzoefu ri'a. Kama mnakumbuka kwenye hadithi ile ambayo hata Imamu Nawawi katika zile hadithi 40 akaithibitisha, akasema ri'a wa antara alhufata alurata alalata ri'a ashai yatatawaluna fil bunyan. Haya, inna sharra ri'ai alhutama.
Na huku kanipa namba 1 na namba 2 chini. Riai jamu rai, alhutama alanifu fi raiyati. Kwa hivyo anasema inna sharra riai, hakika wabaya wachungaji, alhutama ni wale wanaovunja vunja, yani watu wenye ukali kupindukia, watu wakorofi, ndio kawaita hutama. Kama mnakumbuka kwenye Qur'ani iko wama adraka mal hutama narullahi allati ala alafida innaha alayhim musada fi amadin wa fi qira'atin fi umudin mumaddada. Hutama kuvunja. Na ukisoma katika Siratu Nabawia, maisha ya Mtume Muhammad sallam, alipoingia Maka akaikomboa Al-Kaaba, kuna tukio linaitwa tahtimul asnam, kuyavunja vunja masanamu. Kwa hivyo hutama ni vunja vunja au kitu chenye kuvunja. Lakini wanakusudiwa hapa ni wale wachungaji wenye roho mbaya, roho ngumu, wakorofi, wanapiga wanyama, wanawaonea. Na hilo ni fumbo, manake hawa ni viongozi wabaya wanaoonea raia zao. Hakika viongozi wabaya ni wale wenye maonevu. Wachungaji wabaya ni wale wanaowapiga wanyama wao bila sababu za msingi. Wanadhani wao bakora inalea. Fa iyyaka an takuna minhum, tahadhari, tahadhari usiwe miongoni mwao. Faqala lahu, akamwambia ijlis fa innama anta min nukhalati ashabi Muhammad sallam. Faqala wa hal kanat lahum nukhala innama kanat nukhalatu ba'dahum wa fi ghairihim, rawahu Muslim. Na neno nukhala chini analitafsiri akasema as-saqtu ikhtara Allahu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa idha sakhara al-ilahu nasan li sa'idin fakulluhum su'adau. Anajaribu kutoa maelezo tu kusaidia, lakini tunasema fa iyyaka an takuna minhum, akamwambia, anamtahadharisha, tahadhari usiwe miongoni mwa hao wanaowaonea raia zao bila sababu za msingi. Anatoa nasaha huyu sahaba kumwambia yule kiongozi kwamba isiwe kazi yako wewe piga piga tu, mikwaju tu, bakora tu, neno sinono, unatumia maguvu tu. Mchungaji mbaya sana yule ambaye anadhani kila wakati fimbo ndio inaochunga wanyama. Mabedui wanafuga ngamia, na ngamia ni miongoni mwa wanyama ambao hawapendi kupigwa. Nataka nikwambie, ngamia ni miongoni mwa wanyama ambao hawapendi kupigwa hata kidogo. Kwa hivyo mchungaji anajifunza wa ngamia namna ya kusema na ngamia, anakuwa na sauti zake, ana milunzi yake, akifanya wale ngamia wanakuja kama mbwa tu. Mbwa akifugwa vizuri na bwana wake hapigwi, anatomezwa kwa sauti, anaitwa kwa sauti, anatulizwa kwa sauti na maneno. Hasa kiongozi mzuri ni yule ambaye akiongoza watu maneno yake yanatosha kuwatuliza watu. Ukimwona kiongozi kila wakati analazimika kutumia maguvu, ujue hawaongozi watu wake vizuri. Ikiwa maneno yake hayaingii katika vichwa vya raia wake, wakafahamu kiongozi wao wanataka nini, wakatii, basi ujue pana tatizo. Ndio hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inazungumza jambo kubwa sana katika mambo ya kuongoza watu. Na mwalimu mzuri ni yule ambaye analituliza darasa bila ya kelele, bila fujo, bila mikwaju, bila bakora. Yule ni mwalimu mzuri zaidi kuliko yule ambaye kama hajatumia bakora basi watu hawatulii. Ingawa wako baadhi ya watu ni wakorofi, kama walivyosema Waarabu, alhimaru la yamshi illa bila asa, punda hendi isipokuwa kwa nini? Kwa fimbo au kwa magongo. Wengine ndio wako hivyo, lazima wachezee magongo, lakini wanakuwa ni baadhi tu ya watu. Lakini kwa ujumla kiongozi mzuri ni yule ambaye anaongoza watu kwa nasaha na kwa busara. Basi faqala lahu, akamwambia ijlis, kaa, fa innama anta, hakika wewe, min nukhalati ashabi rasulillahi, katika mchujo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukhala nakusudia mchujo, yani ni watu maalum ndio mchujo. Nukhul kwa Kiarabu ni lile chujio au chungio, au kama hichi cha kuchujia chai hichi, wakati unatia chai unakiwekea hivi, alafu unatia chai ili majani yasiingie kwenye chai. Kuna chujio Na kuna chungio katika Kiswahili. Watu wengine wanachanganya haya. Chungio ni lile ambalo linachunga vitu vya unga unga kama mchanga, chenga chenga, lile ni chungio. Chujio ni lile linalochuja vitu vya maji maji kama tui, machicha, mashudu, mataputapu, majani ya chai, kile ndo kichujio. Sasa inatumika yote katika Kiarabu, nakhul hili na lile. Sasa akamwambia wewe ni katika mchujo wa masahaba ya Mtume, yani ni watu maalum waliokuwa wameshachujwa, wametengenezwa, wamekuwa safi. Tumefahamiana eh? Watu wa mambo ya mpira wanajua hiyo kwamba wakati mwingine kocha anaweza akateua wachezi katika timu ya taifa, akateua wachezaji 22 wakafanya mazoezi wote, alafu akasema nitafanya uchujaji nibakie 18 tu ndo nitakaoondoka nao, kikosi cha watu 18. Kwa hivyo naomba huyu aliteuliwa timu ya taifa lakini akachujwa. Yaani akachujwa, hakuingia katika 18, alikuwa katika 22 akatoka. Sasa katika wale wanne waliotoka wakabaki 18, anaitwa akachujwa. Ndio inaitwa mchujo. Na watu wa siasa nao vile vile wanaita mchujo. Katika wagombea na nini wanachuja mpaka wanabaki watatu. Kashatia saini. Kuna watu kwenye darasa hii wanajulikana, wanatoa alama kwamba nipo mzee, eh? Hata ukimtia kwenye chupa atatoa kidole juu kionekane mimi nimo ndani ya chupa hapa mzee, eh? Haya, lakini tunawakubali wote kwa sababu ni watu wana nia njema na dini yao inshallah. Kwa hivyo akamwambia kaa, kwa sababu wewe ni katika mchujo wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anta min nukhalat, eh? Wewe ni katika mchujo wa masahaba Mtume. Faqala, akasema wa hal kanat lahum nukhalatun, kwani walikuwa nao mchujo hao masahaba? Inama kanat nukhalatu ba'dahum wa fi ghairihim, mchujo umekuja baada yao na katika watu wengine. Zama za masahaba anakataa yule sahaba, anambishia. Hakukuwa na mchujo wa masahaba, wote walikuwa daraja moja, hawakuchujwa. Uchujaji umetokea baada yao na katika watu wengine, lakini masahaba wote walikuwa quality moja, hakuna kuchuja. Usitumie neno mchujo wakati wa masahaba, litumie neno mchujo baada ya masahaba, kwa sababu ndio palipotokea mataputapu, ndio palipotokea mashishanga. Wasukuma wanaita mashishanga, machicha sisi tunasema, kule wanaita mashishanga. Ndio kulikotokea mashishanga, machicha, mashudu pia anaitwa mataputapu, yametokea baada ya masahaba, sio kabla ya masahaba. Kwa hivyo mchujo umekuja baada yao na katika watu wengine. Na naam, hivi sasa tunahitaji mchujo sisi wenyewe. Hata sisi mashehe tunahitaji mchujo. Tuko wengi, lakini lazima tuchujwe. Sasa uchujaji anafanya nani? Ndio mashaka yaliyopo. Bora ufanye mwenyewe Muislamu kwenye kichwa chako. Sikiliza mashehe wote, halafu chuja. Sema sina ugomvi nao, lakini huyu nampa kipaumbele na huyu nampa kipaumbele na huyu nampa kipaumbele, nitawasikiliza zaidi. Hao wengine ni Waislamu, mashehe nawasikiliza, lakini siwapi kipaumbele. Ndani nafsi yako, wala usitangaze hilo ukasababisha mgogoro. Baki nalo kwenye nafsi yako. Hata mie ukiniona wa kunichuja nichuje, niache, chukua unamuona nafaa. Wala sijitetei wala sijifagilii. Maana kuna wengine najua hawanitaki, nafahamu hivyo. Sawa, wanichuje, lakini wengine watanitaka, watanichukua. Ndio mambo yenyewe yanavyokwenda. Huwezi kupendwa na wote wala huwezi kuchukiwa na wote. Tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu hii, na inshallah Mwenyezi Mungu aje tulipe thawabu, tukutane peponi tukipongezana kwa kazi tulioifanya. Kwa hivyo huyo akambishia, akaambia pana mchujo ulikuwa baada yao na katika watu wengine. Zama za masahaba wote walikuwa quality moja, maziwa yao yalikuwa hajatiwa maji, yote safi. Tui lao lilikuwa lote la mwanzo, tuibubu. Sisi tunaita tuibubu, lile la mwanzo kabisa linaitwa tuibubu, linalotoka kwenye nazi lile zito. Alafu tena tuna lile la pili tena lina maji mengi, eh? Kwa hivyo na mambo kama hayo. Rawahu Muslimun, na hadithi hii kaipokea nani? Kaipokea Muslim. Al-ashiru, hadithi ya 10, an Hudhaifata radhiyallahu anhu anin nabiyi sallallahu alayhi wasallam qala walladhi nafsi biyadihi lata'murunna bilma'rufi wa latanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi hii inatisha. Mtume sallam anaisema kwa uzito mkubwa na kwa ukali, kutoka kwa Hudhaifa radhiallahu anhu. Na sahaba Hudhaifa tu ibn al-Yamani anajulikana ni mmoja katika masahaba waliokuwa na daraja kubwa sana, lakini si katika masahaba waliopata umaarufu mwingi miongoni mwa wanahistoria.
Huyu anaitwa sahibu sirri Rasulillah, mtu wa siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama saa 10 za usiku alitoka akaenda msikitini, akamkuta Hudhaifa anasali msikitini peke yake. Akamsubiri kutoa salamu, akamsalimia, akamwambia kaifa asbahta ya Hudhaifa? Akamwambia Hudhaifa, umeamkaje? Akasema asbahtu muqinan billah. Akamwambia nimeamka nikiwa na uhakika juu ya mambo ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia likulli shay'in dalilun fama dalilu qawlika, kila kitu kina hoja, hoja ya kauli yako hii nini? Akasema nimeamka, dhahabu na mchanga kwangu vina thamani sawa. Watu hawa sahaba kama sisi, mimi naogopa kweli, yani hizi daraja zao eh. Asbaha almadaru walhajaru amami sawa, nimeamka jiwe na mchanga kwangu vina dhahabu na mchanga kwangu vina thamani sawa. Yaani ukinipa mchanga nitapokea, ukinipa dhahabu nitapokea, na vyote naviona kawaida tu. Hii dunia naiona si lolote si chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sogea. Akamwambia nakutajia orodha ya majina ya wanafiki. Usiku huu Mwenyezi Mungu kaniletea orodha ya majina ya wanafiki katika umma wangu huu ndio nao, lakini usimtajie mtu yoyote, baki nayo wewe mpaka kufa kwako. Akamtajia wanafiki wote. Masahaba wanasema akifa mtu walikuwa wanatazama Hudhaifa atakwenda kumsalia, haendi kumsalia. Wakiona Hudhaifa haendi kumsalia, wasema da, dude hilo. Walimfanya kipimo, wamemfanya mizani, kigezo chao, testa, thermometer ya kupima joto la imani, wakamfanya Hudhaifa ibn al-Yaman. Niliwahi kukwambeni kuna masahaba ambao hawajapata umaarufu mkubwa kwa kutajwa tajwa, lakini ukirudi kwenye maisha yao wamekuwa na mambo makubwa kuliko wale wengine wanaotajwa sana. So umaarufu peke yake hautoshi kumtukuza mtu. Rekodi ziko kubwa kubwa nyingine za ndani. Huyu ndio Hudhaifa nimemgusa kwa leo. An Hudhaifa radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Hudhaifa radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallam amesema, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake. Mtume sallam alikuwa anapenda sana kuapa hivi, akitaka kuzungumza maneno mazito alikuwa na mtindo huu wa kuapa. Walladhi, naapa, wau alqasami, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad, roho yangu mimi, biyadihi, iko kwenye udhibiti wake, mkono wake, manake udhibiti wake. Na tukitafsiri hivi wengine hawataki, wanataka imo ndani ya mkono wake, imo ndani ya mkono wake. Tunasema hawa ni watu finyu katika lugha, kwa sababu unasema mwizi sasa yuko mikononi mwa polisi. Ukaenda kumtizama utamwona yuko kwenye sero pale kituoni pale. Kwani ile sero ni mkono wa polisi? Askari polisi mikono yao iko wapi na yeye yuko wapi? Mbona unasema katiwa mkononi mwa polisi? Unamwambia mtu, we iko siku nitakutia mkononi we. Mtu mzima kutoka kichwani mpaka miguuni unaweza kumtia ndani ya mkono wako we? Huu mkono una ukubwa gani wa kuweza kumtia mtu ndani? Mantiki yake ni kukukamata na kukudhibiti. Kwa hiyo tunatafsiri kwamba na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake. Kwa Mwenyezi Mungu ananidhibiti mimi, sifurukuti, sina pa kwenda. Na sote sisi Mwenyezi Mungu katudhibiti. Mtume salam kwa kuwapa hivi anatukumbusha kuwa sisi roho zetu, nafsi zetu ziko ndani ya udhibiti wa Mwenyezi Mungu. Hatufurukuti, hatuwezi kutamba mbele yake, tunajisahau tu. Walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu kwenye udhibiti wake, la ta'murunna bil ma'rufi, kweli hakika mtaamrisha mema nyinyi. Kwa ukali kabisa, lamu muwatti'a lilqasam wa nun litawkidi, la ta'murunna, kweli hakika mtaamrisha bil ma'rufi, jambo lilokuwa jema linaloridhisha nafsi za watu katika uhalali, hamtowakera watu. Wala tanhawunna, na kweli hakika mtakataza anil munkari, jambo la uovu, jambo la kukera watu mtalikataza. Mtume anatumia viapo Na anatumia lugha za kusisitiza kuonesha kuwa kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu ni kazi muhimu sana katika dini ya Kiislamu. Wala hakusema kwa kikundi maalum, anawaambia Waislamu wote mfanye kazi hii. Waliotaalamika watakuwa na uwezo mkubwa zaidi, waliokuwa na elimu ndogo watakuwa na uwezo kwa kadiri ya elimu yao. Lakini lazima tuamrishe mema na kukataza mabaya. Au kama hamkufanya hivyo, bimaana illa tafalu, kama hamkufanya haya ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, la yushikanna Allahu, inatarajiwa Mwenyezi Mungu an yabatha alaikum iqaban, atume juu yenu adhabu minu kutoka kwake, mtachezea kichapo. Inatarajiwa Mwenyezi Mungu kukuleteni adhabu itokayo kwake. Sio adhabu hizi zenu za kupeana wenyewe kwa wenyewe, hiyo ni adhabu maalumu iliyoandaliwa, inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Usipime, muandaji ni Mwenyezi Mungu, anaileta adhabu. Thumma, kisha tad'unahu, mtamuomba yeye Mwenyezi Mungu wakati adhabu imekuu ishafika, fala yustajabu lakum, hakuna kitakachoitikiwa kwenu. Mwenyezi Mungu hatokusikilizeni kabisa katika dua zenu, mchezee tu bakora. Ndio ile ya zamani tumelelewa sisi, umefanya makosa, baba anakupiga mikwaju, baba nimetubu, baba nimekoma, anatia pamba za masikio, yeye anaendelea tu mpaka jirani anakuja, basi basi mzee Msabaha, basi si unamsikia mtoto kasema nimekoma. Ah, wewe huwajua watoto wa siku hizi, hii nyimbo tu nimekoma. Anaendeleza, basi nampiga tatu za mwisho kwa heshima yako. Ade, ade, ade. Njoo babangu mimi alivyonilea nakwambieni. Ah, malezi yale yako wapi mzee? Siku hizi utashtakiwa. Kuna haki za watoto, haki za wanawake, haki za mabata, haki za mayai, eh? Kuna haki nyingi siku hizi, haki za nywele, haki za meno, eh? Dunia iko pengine, hii nyingine mkao wake huu ni ule na ule, huu ni taiyatu ya mwisho, ule kwa mkao wa taiyatu ya mwanzo. Haya bwana, iqaba minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, kisha mtamuomba yeye wala hamtoitikiwa nyinyi na Mwenyezi Mungu hatosikiliza. Rawahu Tirmidhi, hadithi kaipoka Tirmidhi, waqala hadithun hasan, na akasema hadithi hii ni nzuri. Tizama hadithi hii na uzito wake na lugha imara iliyomomo, lakini ndani ya Bukhari na Muslim hadithi hii haimo, iko ndani ya kitabu cha nani? At-Tirmidhi. Sasa kuna watu wanataka tufikiri kuwa hadithi za Mtume sallam zinapatikana kwa Bukhari na Muslim tu, maduka makuu, supermarkets. Kumbe wakati mwingine na maduka ya vichochoroni kwenye grocery na nini, unaweza ukapata bidhaa nzuri kuliko kwenye supermarket. Hatusemi wamefanya vibaya Bukhari na Muslim, lakini tusifike mahala tukadhani wamemaliza kazi. Na yako maeneo mengine unaweza ukapata. Tumefahamiana eh? Ndio hayo ndio kwambeni mambo ya kibiashara. Unaweza kuwa unatafuta kitu ukaenda maduka makubwa yote ukaambiwa hakuna, alafu kwenda kukuta duka dogo tu ukalidharau, lakini kile kitu ukakipata. Kwa hivyo ndani ya Tirmidhi hadithi hii imepatikana. Alhadi ashar, hadithi ya 11, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala afdalu al-jihadi kalimatu adlin inda sultanin jair, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Yale yale tunayosema kutoka Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, naye ni sahaba mmoja maarufu sana. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema afdalul jihadi, ubora wa mapambano katika dini. Jihadi ni mapambano katika dini, si lazima kushika mtutu wa bunduki au kushika upanga au manati, panda au jiwe au bomu au mzinga. Jihadi ina maana pana, ni mapambano katika dini, kuitetea dini isionewe, kuitetea dini ipate fursa, kuitetea dini isonge mbele katika maana zake zote, si katika maana finyu. Afdalul jihadi, ubora wa mapambano au jihadi katika dini ni kalimatu adlin, neno la uadilifu, neno la haki, inda sultanin jair, mbele ya mtawala mwenye kudhulumu au mwenye kukengeuka, anayefanya vibaya, anayekwenda sivyo, wewe ukamwambia neno la ukweli, neno la usawa. Hiyo ndio jihadi bora kuliko hata kushika bunduki.
Yani uwe na ujasiri wa kusema ukweli mbele ya mtu hata kama ni mtawala. Ikiwa anakosea ukamwambia mzee, hivi unavyotuongoza sivyo, kosa lako ni 1, 2, 3, 4. Hiyo ndio jihadi bora kuliko hata ile ya kwenda ukajifunga mabomu ukajitupa ukaua watu. Kwa wale wanaokubalisha hiyo ya kujifunga mabomu, maana nayo ina mjadala. Sasa hii tunaiacha, tunafikiria maandamano, tunafikiria kurusha mawe, tunafikiria kwenda kuchoma kanisa. Hii tunaiacha. Hatuambizani ukweli, tunaogopana, tunaogopa kusema ukweli. Unapata watu namna mbili tu. Unapata mashehe wanaojipendekeza kwa watawala, kila linalofanyika ndilo hata kama silo, na unapata mashehe wanaopinga watawala hata kama wanafanya ndilo, wao wanasema silo. Basi ndio hizo aina mbili za watu. Umpate shekhe wa CCM au umpate shekhe wa upinzani kwa hapa Tanzania hakuna tena. Ukikaa katikati unaitwa mnafiki, hatumuelewi yule uko wapi. Mimi mmoja naitwa mnafiki kwa sababu mimi nasema jambo ninaloliamini na kwa hoja ninazoziamini. Sasa umekubali wewe, hujakubali wewe, mimi sijali. Mimi najali elimu yangu ilivyoniongoza ndio hivyo, na nitakwenda kusimama kujenga hoja mbele ya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa ninachokielewa mimi. Wala wewe hutosimama kutetea hoja yangu. Ukinishabikia au ukinizomea utajiju. Mimi niko kwenye lile ninalolielewa mimi na kulifanyia kazi. Tumefahamiana? Sasa hili ndio tatizo moja sugu sana katika maafa tulionayo sisi. Tena linawakumba mpaka wanaoitwa wanavyuoni. Tatizo. Na wakati mwingine pia unakuta mwanachuoni anajipendekeza kwa tajiri. Anatetea tu kila jambo la tajiri, mfanyabiashara nini, anatetea tu hata kama silo. Halafu kuna mwingine anachukia tu matajiri kwa sababu amepata yeye kakosa. Ile mapesa sisi tupate. Ehe, nalo tatizo jingine. Riziki anagawa Mwenyezi Mungu. Turidhike na hali yetu, tuende tufanye kazi tulizopewa. Niliwahi kutaka kutoa muhadhara kwenye jitimai moja, maafa ya wanazuoni, nikashikwa nguo. Usitoe shekhe mada hiyo, utajiumbua wewe mwenyewe. Nikamwambia lazima tusemane na lazima tuelezane ukweli, na watu watanipima na mie kwa maneno ninayoyasema. Kama sifai watasema sifai, kama nafaa watasema nafaa. Twende mbele. Namna ya kuogopana hivi, kutokuelezana ukweli, ndo tunalea kidonda, tunalea kidonda. Haya bwana, nisiambiwe nimezidisha hapa. Kalimatu haqqin inda sultanin jair, hivyo ni neno la haki mbele ya mfalme au mtawala au mwenye mamlaka ambaye anakengeuka, anadhulumu au anakengeuka, yani anatoka kwenye mstari, anafanya mambo sio. Hadithi hii nayo rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Kipokea Abu Daudi na Tirmidhi na wakasema hadithi nzuri. Tunarudi tena, ukienda supermarket za hadithi huikuti, yani Bukhari na Muslim hawana hadithi, lakini huku ipo. Athani ashara, ya 12, an Abi Abdillahi Tariq bin Shihab Al-Bujali Al-Ahmasi radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa qad wada'a rijlahu fil gharzi ayu al-jihadi afdalu qala kalimatu haqqin inda sultanin jair rawahu an-Nasa'i bi isnadin sahih. Haya, hadithi ya 12 kutoka kwa Abi Abdillahi Tariq bin Shihabi Al-Bujali Al-Ahmasi radhiyallahu anhu, Mungu amuiradhi, anna rajulan, kwamba bwana mmoja, hakumtaja nani, saala nabiyya, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad wadaa rijlahu fil gharzi, na hali ya kuwa kauweka mguu wake kwenye kidato cha ngazi. Kidato cha ngazi, mahala pa kukanyagia ili upande. Ile ngazi na kidato cha kwanza, kidato cha pili, kinaitwa kidato kile katika Kiswahili. Na ndio maana wenzetu kule bara form 1, form 2, form 3, form 4 wasema kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu, kidato cha nne, kidato cha tano na kidato cha sita. Na usikufikiri kidato kwa maana kudata ta a daraja.
Kama vile pingiri za mua, vitindi, mafundo yale, ka kipingiri cha kwanza, kipingiri cha pili, kipingiri cha tatu, kipingiri cha nne, hatua zinazokupeleka mbele. Kwa hivyo alikuwa ameweka mguu wake kwenye kidato cha ngazi, anataka kupanda. Hapa aliyeweka mguu kwenye kidato ni yule bwana au ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa mujibu wa kanuni za lugha inaonekana aliyefanya hivyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hii waqad wadaa rijlahu, he ni dhamiri, wadhamiru yaudu ila aqrabi madhkurin. Katika lugha ya Kiarabu dhamiri inarudi kwa aliyetajwa karibu, na aliyetajwa karibu kwenye maneno hapa ni Mtume, kwa sababu anna rajulan saala nabiyya, kwamba mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqad wadaa an-nabiyyu rijlahu, itakuwa na Mtume kauweka mguu wake fi algharsi, katika hicho kidato cha ngazi. Tumefahamiana? Hizi ngazi si Waswahili tuna neno moja tu. Ngazi iliyojengwa kwenye ukuta wa nyumba tunaiita ngazi. Ngazi inayotumiwa na fundi kwa ajili ya kupanda tunaiita ngazi, eh? Lakini wenzetu katika lugha nyingine wanazitofautisha. Ile ngazi inayochukuliwa ikahamishwa ikaenda huku na huku kama hizo mafundi wa simu, mafundi wa umeme, ile inaitwa sulam. Ile inaitwa sulam. An tabtaghiya nafaqan fil ardi au sulaman fi samai fatatiyahum biaya. Sulam ile. Lakini hii sasa ngazi iliyokuwa imejengewa kwenye nyumba, stairs kwa Kiingereza inaitwa, ile ya kubebwa inaitwa ladder. Sasa hii Waarabu wengine wanaita mi'raj, wengine ndio maana ile safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaitwa mi'raj, kwa maana ngazi wanaita hivyo, na wako wengine wana majina yao tofauti tofauti, lakini wanaitofautisha ile sulam na hii ngazi nyingine. Lakini sisi sote tunaziita nini hizo ngazi? Hapa inaonekana ngazi yenyewe ni ile ngazi labda ya kujengea ya ufundi, kwa sababu wakati wa Mtume sana maghorofa hayakuwa mengi kiasi hicho, lakini anasema kaweka katika kidato cha ngazi. Alimuuliza, ayul jihadi afdalu, jihadi gani bora zaidi? Qala, Mtume sallam akasema, kalimatu haqqin inda sultanin jair, neno la haki mbele ya mtawala mwenye kufanya sivyo, au mwenye kudhulumu, au mwenye kukengeuka, au mwenye kwenda upande, au mwenye kutoka kwenye mstari wa haki. Takavyoitafsiri wewe imefika. Yani yale maneno, hadithi hii inatilia nguvu yale yaliyotangulia. Rawahu, kaipokea hadithi hii nani? An-Nasai, An-Nasai biisnadin sahihi, kwa mlolongo ulio sahihi. Al-Gharzu ana tafsiri bilghaini, kwa ghaini almu'jama iliyokuwa na nukta, maftuhatan, maftuhatun yenye kutiwa fatha au maftuhatin, thumma ra, kisha kwa re, sakinatun iliyokuwa na sekna, thumma zai, kisha ze, wa huwa rikabu, nacho ni kipando kauril jamali, cha soji la ngamia. Soji la ngamia. Yule ngamia kama farasi anatengenezewa hivi nani ngozi nzito, ili ukikaa, kwa sababu wanasafiri kwa ngamia kwa muda mrefu, kumkalia mgongoni kwa muda mrefu unaweza kumuumiza. Kwa hivyo anatengenezewa kitu cha ngozi, anavichwa hivi, linakuwa soji. Sie kwetu tuna masoji ya punda ya kubebea nini, nazi yale, lakini lile tu sisi linasukwa, linatengenezwa kwa ni kama mkeka hivi au kitanga kikubwa, lakini kinafananishwa na kapu, kwa sababu huku kunatengenezwa kapu na huku kapu yanaunganishwa pamoja na ule mkeka, yanakuwa ni makapu mawili, kwa sababu anapanda mtu alafu huku anatia mizigo na huku anatia mizigo. Sasa wao wana soji lao la ngozi, watu wa farasi na watu wa ngamia. Sasa kwa sababu yule ni mrefu, kunakuwa na vidato vya kukanyaga vya ngazi kwa ajili ya kupanda ili ufikie pale juu. Ndio hiyo gharzi aliyokuwa anaizungumza yeye, kwamba alikuwa kwenye mnyama anataka kupanda mnyama, akamuuliza swali hilo. Haya, rikabu kauri jamaa, idha kana min jildin, kikiwa ni cha ngozi au khashabin au cha mbao. Kile kidato kinaweza kuwa cha ngozi ngumu kukanyagia au cha mbao. Waqila la yakhtasu bijildin wa khashabin, na wengine wakasema haihusiki na ngozi tu na mbao, chochote, hata kikiwa cha chuma, kikiwa cha bati, kikiwa cha jiwe, itakavyokuwa ni kidato cha kupandia ngazi. Hii ni katika faida ya lugha tu, lakini hadithi tulishaielewa. Athalithu ashar, hadithi ya 13, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, Kutoka Abdullah bin Mas'ud, Mungu amradhi, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Israila annahu kana ar-rajulu yalqa ar-rajula fayaqulu ya hadha ittaqillaha wa da' ma tasghadi wa huwa ala halihi fala yamna'uhu dhalika an yakuna akilahu wa sharibahu wa qa'idahu falamma fa'alu dhalika daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'dhin thumma qala lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum ila qawlihi fasiqun. Kamaliza. Thumma qala, kisha akasema kalla wallahi lata'murunna bil ma'rufi wa latanhawunna 'anil munkari wa lata'khudhunna ala aidi adh-dhalimi ala yadi adh-dhalimi wala ta'tirunna 'ala al-haqqi atran wala taqsurunna 'ala al-haqqi qasran au la yadribanna Allahu biqulubi ba'dikum ala ba'dhin thumma la yal'anukum. Kuna nuni mbili kwenu au nuni moja hapo? Mbili. Kwangu mimi imekuwa nuni moja, lakini na wasiwasi itakuwa ni nuni mbili. La yal'anannakum. Hapa kwangu imeandikwa moja tu, lakini ilivyoelekea zije ziwe mbili. Thumma la yal'anannakum kama la'anahum. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadha lafdhu Abi Daud wa lafdhu Tirmidhi. Qala Rasul sallam walamma waqa'at banu Israila fil ma'asi nahathum ulamauhum falam yantahu fajalasuhum fi majalisihim wa wakaluhum wa akaluhum. Kwenu nyinyi kuna wao mbili, kuna wao moja. Wa wakaluhum. Lakini inavyoelekea wa akaluhum wa sharabuhum, hakuna ambaye kwake imeandikwa wa akaluhum, yani wao ni moja tu, au kote imeandikwa wao mbili huko kwenu? Haya, twendeni tutaitizama kwa marekebisho yake. Mimi naisoma wa akaluhum wa sharabuhum fadharaba Allahu quluba ba'dhihim bi ba'dhin wa la'anahum ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'taduna fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa kana muttaki'an faqala la walladhi nafsi biyadihi hatta ta'tiruhum ala alhaqqi atra. Qawluhu ta'tiruhum ay ta'tifuhum wala taqsurunnahu ay la tahbisunnahu. Hadithi ndefu kweli kweli, lakini tushuke nayo kama ilivyokuja. Athalithu ashara, hadithi ya 13. An Ibn Mas'ud, kutoka Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, inna awwala ma dakhala an-naqsu, hakika la mwanzo liloingia upungufu, ala bani Israila, kwa wana wa Israeli. Naqs ni upungufu, sio nuksi. Hii ni naqs, upungufu. Annahu kana rajulu, ilikuwa mtu yalqa rajula, anamkuta mtu mwingine, fayaqulu, anamwambia ya hadha taqillaha, e bwana mche Mungu, wada ma tasnau, na acha unayoyafanya, fa innahu la yahillu laka, kwani hayo si halali kwako. Thumma yalqahu min alghadi, kisha anamkuta siku ya pili, wa huwa ala halihi, na mtu yule yuko kwenye hali yake ile ile ya jana. Fala yamnahu, hamzuii dhalika, jambo hilo, an yakuna akilahu, halimzuii jambo hilo kuwa anakula naye, washaribahu, na anakunywa naye, wa qaidahu, na anakaa naye, qaada yaqudu. Yani alimkataza jana, basi akatosheka, hamkatazi siku ya pili. Kama sisi na watoto wetu siku hizi, unamkataza jambo alafu siku ya pili anafanya lile, tosa, ah bwana we, atajijua. Atajijua vipi na wewe ndo una dhamana? Kwa hivyo anamkataza siku moja, siku ya pili akimkuta anaendelea na lile jambo, hakumzuilie kukaa naye, kula naye, kunywa naye. Falamma faalu dhalika, walipofanya jambo hilo, dharaba Allahu quluba ba'dhihim ba'dhin, Mwenyezi Mungu akazipiganisha nyoyo zao baadhi yao kwa baadhi yao, wakawa tafrani, hawaelewani, hakuna yoyote anayeweza kufanya jambo ila mwenziwe ataliharibu. Wewe unatengeneza, yule anabomoa. Kama alivyosema mshairi wa Kiarabu, kaifa tabni wa ghairuka yahdimu, utajenga vipi ikiwa mwenzako kazi yake ni kubomoa? Wewe umemaliza kujenga ukuta 12 za jioni, yeye saa 1 usiku anakuja na surura na ubomoa ukuta mbichi. Ukija asubuhi uanze tena kujenga. Mtajenga lini katika hali kama hii? Kwa Kwa hivyo wanabomoana tu wenyewe kwa wenyewe, wewe unajenga, yule anabomoa. Thumma qala, kisha akasema, lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale waliokufuru, min bani Israila, katika wana wa Israeli, ala lisani Dauda, kwa ulimi wa Nabii Daud, wa Isa ibn Maryama, na Isa mwana wa Maryamu, ambao wote mitume. Dhalika bima asau, imekuwa hivyo kwa sababu waliasi. Wakanu yataduna, na walikuwa wakivuka mipaka katika maasi yao, wanaasi na kupindukia, wanatamba katika kufanya dhambi. Kanu, anawafasiri, walikuwa la yatanahauna, hawakatazani, au Kiswahili cha kwetu cha ndani hawagombezani. Kumgombeza mtu, hawagombezani ndio hawakatazani, amunkarin, juu ya jambo lolote ovu, faaluhu, walolifanya, watajijua bwana, shauri yake mwenyewe. Labisa makanu yafaluna, ubaya ulioje kwa hayo waliokuwa wakiyafanya. Tara kathira minhum, utaona wengi miongoni mwao, yatawallauna alladhina kafaru, wanawapenda hata wale waliokufuru, wanaona ni watu wa kawaida tu. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, ubaya ulioje wa kilichotangulizwa na nafsi zao. Ila kaulihi, mpaka aliposema Mwenyezi Mungu fasiquna, na wao ni waovu. Thumma qala, kisha akasema Mwenyezi Mungu. Aya hizi ziko katika sura gani? Ha? Maida. Jazakumullahu khairan. Kwa hivyo tukumbushane. Thumma qala, kisha akasema, kalla, sio hivyo, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la ta'murunna bil ma'rufi, mtaamrisha na mema nyinyi, wala tanhawunna anil munkari, na mtakataza na mabaya nyinyi, wala ta'khudhunna ala yadi dhalimi, na mtaushika mkono wa dhalimu asimdhulumu mwenzake. Kayasema kwa ukali maneno hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa lamu ile ya taukidi na nunu taukidi, lamu almuwatti lilqasam na taukidi. He, khatari. Wala ta'tirunna ala alhaqi atra, na mtaiunga haki kwa nguvu zote, mtaiunganisha haki kwa nguvu zote. Tunaifanya ile atra taukidi, maf'ulu mutlaq, mtaiunganisha haki kwa nguvu zote. Wala taksurunnahu ala alhaqi qasra, na mtamfunga yule dhalimu juu ya haki, kumfunga asitoke kwenye haki. Au si hivyo, la yadhribanna Allahu biqulubi ba'dikum ala ba'd, Mwenyezi Mungu atazipiga nyoyo zenu baadhi yenu kwa baadhi yenu, mtakuwa hamuelewani. Thumma la yal'anannakum, kisha atakulaanini, kama laanahum, kama alivyowalaani wale wana Israeli waliokufuru katika hayo waliyofanya. Tena Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi hii kazungumza katika mudi ya ukali sana. Ndio maana tusema wakati mwingine tunapomueleza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam tunakwenda mno katika kueleza upole. Baridi alikuwa hivi na nini, uso wake mdawari, akicheka na mwanya, si na hivi na namna kama hii, mwisho anakuwa handsome boy tu. Hatukatai kumsifu mtume asifiwe, lakini mbona yale maeneo aliyokuwa mkali, shupavu na jasiri hatuyagusi? Tunagusa maeneo yale tu ya laini laini, soft, ice cream hivi na juice, basi saga mawe kwa meno. Wakati mwingine uende na upande huu. Hili ni tatizo kidogo limejitokeza katika dini ya Kiislamu, na hata sisi wahadhiri wakati mwingine unakuta mtu anakuwa mkali kupita kiasi mpaka katika maeneo ambayo hahitaji ukali, yeye anakuwa mkali. Hakuna mwingine anakuwa mpole kupita kiasi mpaka maeneo yanayohitaji ukali, yeye anakuwa mpole. Ndio unamwona mtu anataja adhabu za kaburi, sasa adhabu za kaburini huko kuna shujaa al-aqra, si mchezo, alafu anacheka. Yani anataja shujaa al-aqra kaburini, anatoka moto mdomoni, alafu yeye anacheka. Halafu mwingine anataja habari za peponi, peponi kuna hurul aini, si mchezo, sio wakavirondo wanunyia hao wananuka vikwapa. Ukitaja mambo ya peponi unakuwa mkali, ukitaja mambo ya ukali kuwa mkali, ukitaja mambo ya upole kuwa mpole. Nenda na mudi. Sawa, wakati mwingine na maumbile ya mtu na alivyolelewa, anaweza kuwa hana uwezo wa kuwa katika aina hizo, lakini tujitahidi. Pahala pa kuwa serious unakuwa serious, pahala pa kufurahisha unafurahisha. Sasa hapo unamuona Mtume sallam amekuwa mkali katika hadithi hii, kwa hivyo na mudi ya hadithi tena inaendelea kwa hivyo hivyo. Rawahu Abu Daud, hadithi kaipokea Abu Daud wa Tirmidhi, wa qala hadithun hasan. Tena hadithi nzito kama hii huikuti supermarket. Hadha lafdhu Abi Daud, tamko la Abu Daud. Wa lafdhu Tirmidhi, na tamko la Tirmidhi, qala Rasulullah sallam lamma waqa'at banu Israila fil ma'asi. Katika tamko la Tirmidhi yamekuja maneno haya, walipoanguka wana wa Israeli katika maasi. Waqa'a, kuanguka.
Walipoanguka wana Israeli katika maasi. Kuanguka manake ni kwamba sasa wamekuwa wamefanya vibaya sana mpaka wameanguka, kwa sababu hakuna dunia isiyokuwa na maasi popote, hata Maka pana maasi yake, lakini kuanguka kwenye maasi ni jambo kubwa zaidi, kwamba sasa fawahisha wazi wazi, vitu vinaonekana kila mahala, kondom zinaanguka vichochoroni, bangi inavutwa kwenye baraza ya msikiti. Sasa maasi ishakuwa sasa ndio yametawala. Sasa mmeanguka, jambo la kawaida yani. Usokuwa na mwanamke pembeni ndio bwege, na mwenye vimada ndo kidume, jogoo linawika vizuri. Sasa inakuwa mashaka. Waqa'at, walipoanguka Banu Israili, wana Israeli, fil maasi, katika maasi, nahathum ulamauhum, walikatazwa, waligombezwa, waligombwa, walikemewa na wanavyuoni wao. Nahathum ulamauhum, waliwakataza wanazuoni wao wasiingie kwenye maasi kwa kiwango hicho, wakapiga kelele wanazuoni. Falam yantahu, lakini hawakukoma, hawakuacha. Ilikuwa kama kumpigia gitaa mbuzi, ukitarajia acheze disco au rege. Labda rasta uwezo huo anao kidogo, anaweza kumchezesha mbuzi rege. Manake unapiga kelele tu, kama thali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa, hawasikii kitu. Hatari. Fajalasuhum, basi wakaanza kukaa nao fi majalisihim, katika makao yao. Wale wanazuoni walipoona bwana hawasikii, na wao wakajiingiza kukaa mle mle. Panapigwa ndumba, yeye anapiga tasbihi, watu anganga wanakata vile, subhanallah subhanallah. Umeona yumo mle mle ndani ya yale mambo yao na yeye eh? Fajalasuhum, wakakana fi majalisihim, katika makao. Ndio hii waakaluhum, wakala nao, sio ile wawakaluhum. Mimi sikubali hiyo wawakaluhum, nakubali waakaluhum, wakala nao. Sasa lirekebishe tu kidogo, au liwekee alama, alafu utizame namna utakayo. Wakati mwingine vitabu vinakwenda katika namna ya uandishi wakati mwingine. Na mbele la kuja kutia nguvu, washarabuhum, wakanywa nao. Kwa hivyo kule akaluhum washarabuhum, musharaka faala yufailu fa'il mufail mufaal mufaalatan wa fi'alan wa fi'alan. Kwa wote waliosoma sarfu wanajua. Haya bwana, inshallah na wewe uwe katika kundi zuri. Basi ndio hayo, washarabuhum, wakanywa nao pamoja. Fadharaba Allahu quluba ba'dhihim bi ba'dhin, akazipiganisha Mwenyezi Mungu nyoyo zao baadhi yao kwa baadhi yao. Walaanahum, na akawalaani ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kwa ulimi wa Nabii Daud na Isa mwana wa Maryam. Dhalika bima asau, hilo kwa sababu waliasi, wakanu yatadun, na walikuwa wakichupa mipaka, wakipitiliza, wakikomoa. Fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akakaa sawa, wakana muttakian, na alikuwa ameegemea. Yani mwanzo alikuwa akakaa hivi, kaegemea, sasa akakaa sawa. Na hizi ni body language, body signs. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana alama zake akizionyesha wakati wa kusema na kuhutubia, masahaba wanajua hapa anakusudia kufanya nini au anakusudia kusema nini. Alipokuwa kakaa hivi alikuwa ka relax, yani kama anazungumza kwa kawaida. Alipokaa hivi manake anakuja kuwa serious. Sasa anataka kueleza jambo kwa umakini zaidi. Tumefahamiana eh? Viongozi lazima mwazoe, na wanazuoni na nani, hata wanasiasa, zile body signs zao wanavyoonyesha ishara, akikaa hivi manake nini eh? Akikaa hivi manake nini? Akionyesha kidole hivi kama yule jamaa alionyesha kidole hivi eh? Anakusudia nini? Alikuja mtu mmoja miao kutoka Tunduru, akaiona ile kakaa hivi, mzee akasema nkomba pala. Nkomba pala kwa kiao manake kiramba mchuzi, kwa sababu hichi kidole kinaramba. Lakini kwao manake mtu akiwa hivi ni mkali sana, nkomba pala manake mtu mkali sana anayependa kunyosha kidole hivi eh? Kwa hivyo ala kula hali. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa hutaki, yani kaegemea hivi, fajalasa kama kwenye sura Yusuf, wa atat kulla wahidatin minhunna muttakaan wa a'tadat lahunna muttakaan wa atat kulla wahidatin minhunna sikina. Aliwaandalia nini muttakaan? Ndio yale matakia ya kukaa, majlisi ile ya Kiarabu ile ya mito na nini ya kukaa hivi. Sasa hiyo alikuwa hivyo, akaja akakaa sawa. Kwa hivyo fajalasa, akakaa sawa. Yani hapo anaonesha Mtume sallam kwamba kuna umakini fulani. Faqala, akasema Baada ya kukaa hivyo, la wallah, hapana, naapa kwa walladhi, naapa kwa yule ambaye nafsi biyadi, nafsi yangu kwenye udhibiti wake, hatta ta'tiruhum ala alhaqi atra, mpaka mtakapowaunga katika haki kwa nguvu, muwaunganishe kwenye haki kwa nguvu hawa, msiwaache kwenye ile batili yao. Qauluhu ta'tiruhum ay ta'tifuhum, kwa maana ya kuwaunganisha. Atf maana yake ni kuunga. Wala taksurunnahu ay la tahbisunnahu, na kwamba mtaifunga kwa hakika. Alhadithu arrabiu ashara, hadithi ya 14. Hapo kasaidia misamiati. Ana Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kutoka Abu Bakr Siddiq, Mungu amwiradhi. Na Sayyidina Abu Bakar ni sahaba mkubwa sana, lakini hana riwaya nyingi, kwa sababu muda mwingi alishughulika na mambo ya uongozi, hakushughulika na mambo ya kusomesha. Unajua, mtu anayesomesha ananukuliwa na mambo maneno mengi kuliko mtu ambaye hafanyi kazi ya kusomesha. Ndio maana kuta Ibn Abbas, Ibn Umar, Ibn Mas'udi wana hadithi nyingi sana kuliko Abu Bakar, kuliko Umar, kuliko Uthman, kwa sababu wale hawakufanya kazi ya kusomesha, wafanya kazi ya uongozi. Hawa wamefanya kazi ya kusomesha. Na hili tunalisema mara nyingi kwa nia njema kabisa. Tuna wenzetu sisi tumesoma nao Saudi Arabia, wengine wamesoma Sudan, wengine wamesoma wapi, wamekuja huku sasa wamepewa nyadhifa na kazi za kiofisi, wanatembea na magari na nini, lakini sisi wengine tunafanya kazi ya kusomesha. Kwa hivyo tunasikika zaidi sisi tunaosomesha kuliko wao ambao wanafanya kazi za utumishi katika ofisi. Arabiu ashara 14, an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu qal, kutoka Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu amesema, ya ayuha nnasu, enyi watu, innakum taqrauna hadhihi al-aya, hakika nyinyi mnaisoma aya hii inayosema ya ayuha alladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha tadaitum, enyi ambao kwamba mmeamini, tahadharini nyinyi wenyewe, hakudhuruni yoyote atakayepotoka ikiwa nyinyi mmeongoka. Alaikum anfusakum, alaikum bimaana ihdharu, tahadharini nyinyi wenyewe tu, mjitizame nyinyi wenyewe. Akipotoka mtu hawezi kukudhuruni ikiwa nyinyi mmesimama vizuri kwenye msimamo, lakini nyinyi wenyewe mkishakuwa mna matatizo wenyewe kwa wenyewe, hamjasafiana nia, hamko sawa sawa, mtakuwa na matatizo. Aya hii inatusuta Waislamu leo kutokana na hali tulionayo. Sa alaikum anfusakum, jitizameni nyie wenyewe Waislamu. Atakayepotoka akatoka akaenda kwenye ukafiri hawezi kukudhuruni nyinyi, idha htadaitum, mtakapokuwa nyinyi mmeongoka mmekaa vizuri. Sasa sisi hatuko vizuri wenyewe kwa wenyewe, mara tunaitana makafiri. Ndio yale waliosema jamaa, ili kundi lilokuja sasa la salafia limekaa na red card mfuko wa mbele. Hapa pana red card ya refari, kitu kidogo tu kafiri nje, kafiri nje, kafiri Inamtoa kila mtu kwenye Uislamu. Wamekaa na red card mfuko wa mbele kuliko hata refari. Wakati mwingine anakuwa mfuko wa nyuma, anaanza kuitafuta hivi, alafu anatafuta nyekundu, inatoka ya njano, anarudisha. Wao haitoki ya njano, wakitia tu imetoka nyekundu. Fi nari jahannama, kafiri, khawariji, firqa dhala, si hivi na hivi, kusukuma maneno mabaya mabaya tu dhidi ya Uislamu wenzao. Alaikum anfusakum, Nyezi tazameni nafsi zenu tu, la yadhurukum man dhalla idha tadaitum, hata kudhuruni aliyepotea mtakapoongoka nyinyi mkabaki kwenye Uislamu. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema Abubakar, na mimi nimemsikia Mtume sallam akisema, inna nasa idha ra'au dhalima, hakika watu wakimuona mtu dhalimu, falam ya'khudhu ala yadayhi, wasishike mikono yake. Manake muradi ni kwamba wasimzuie asidhulumu. Tunarudi tena siku zote kusema Mtume sallam na masahaba, huyu ni Abubakar anayesema haya, lakini anasema akamsikia Mtume sallam akisema kwamba wakimwona mtu dhalimu alafu asimshike mikono. Kumshika mikono maana kumzuia asidhulumu, sio manake mtu dhalimu mnakwenda mnamshika mikono, mkimshika mikono hivi ndio manake nini? Manake mumzuie asidhulumu. Ala yadaihi, basi au shaka an yaummahumullahu, kuna hatari ya kuwatosa Mwenyezi Mungu wote, biiqabi minhu, kwa adhabu itokayo kwake. Kuna hatari ya Mwenyezi Mungu kuwatosa wote, yule dhalimu na wale wanaomwachia akadhulumu, wote akawatosa kwa adhabu itokayo kwake.
Rawahu Abu Daud, hadithi kaipokea Abu Daud wa Tirmidhi na Tirmidhi wa Nasai na Nasai bi asanida sahiha, kwa milolongo iliyo sahihi. Tena nasisitiza hadithi nzito kama hii anaitoa Abu Daud, Tirmidhi na Nasai. Supermarket hakutoka hadithi hii, haijatoka supermarket. Umeona kazi? Kwa hivyo tufike mahala tufahamu umuhimu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wapi yanaweza kupatikana. Nafasi ya maswali matatu kama yapo.
Sasa
Naam Sheikh.
kama huyu yaani mtu anadhulumu na wengine wanamtizama kama vile wanamsupport, tuseme kitu cha ushirika.
Tutakuja. Ndio.
Na kuna wanaodhulumiwa, lakini nimwambie Sheikh Msabah hapana dhulumu bwana, atanuna, atakasirika. Sio kama labda utanipiga makofi au labda utanitia ndani, ile kuogopa tu, Sheikh Msabah atanuna yeye, lakini ndo anakula ile.
Anailea ile. So kule tumesema afdalu jihadi inda Allahi kalimatu haqqin inda sultanin jair au kalimatu adlin.
Aiwa.
Sasa huyu anashindwa kusema la ukweli mbele ya yule mtu anayedhulumu. Tena basi huyu matatizo yake kwamba yeye mwenyewe ndo anayedhulumiwa alafu ananyamaza.
Nyamaza.
Lakini mbona mtu akija akakushika kiuno hunyamazi? Pesa unaziona wewe na kiuno kipi kina thamani? Ala. Basi haya ndo useme, tuambie makelele huko.
Sasa kuhusu habari ya hao wenye kudhulumu hawa au kukataza maovu kwa jumla. Sasa hiyo hadithi ya Mtume akatwambia hao tusikae nao, kifupi tukae nao mbali, tusile nao. Sasa sisi tunao, tunaishi nao, tunakaa nao, tunaishi nao. Na vipi sasa tunawakataza, lakini tunakaa nao humo. Sasa vipi tufanye nini sasa?
Kweli bwana anasema jambo ambalo ni changamoto katika maisha yetu. Hiyo point yako ya msingi. Siku nyingi unasema maneno ya kipumbavu, lakini leo umesema maneno ya busara. Leo umesema maneno ya busara ndugu yangu. Basi hiyo ni changamoto kubwa sana, kweli ni kubwa sana. Kubwa sana changamoto hiyo. Na tena inapotokea wanazuoni wakubwa wakubwa, viongozi tunaowategemea ndio wanakuwa wanachanganyika bila kuwaambia, bila kuwakataza, bila kutoa nasaha, ni tatizo kubwa sana. Changamoto kubwa umesema, na inshallah tutakuwa tunaizungumza katika maneno yake. Badru,
Huku na ikiwa kama japo anajua hili ni maasi na yeye mwanachuoni na yeye anafanya maasi kama huyu, vipi anafanya mwanachuoni?
wanazuoni wamelisema hilo. Bila shaka mtu ambaye anajua alafu anaasi, yani halafu ni tegemeo pengine katika ilmu na yeye ndo anakuwa mstari wa mbele katika maasi, bila shaka atakuwa na jukumu kubwa zaidi kuliko yule mwingine. Ndio wako wanazuoni walisema hilo kwamba waalimun biilmihi lam ya'mala ashaddu fi ta'dhibi mimman jahila, na mwanachuoni ambaye elimu yake ya kuifanyia kazi ataadhibiwa zaidi kuliko mjinga. Na mwingine akasema waalimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwasan. Wako wamesema wanazo. Kwa vyovyote atakuwa na daraja kubwa zaidi la makosa kuliko yule ambaye hajui. Hiyo iko wazi. Swali la mwisho kama lipo.
Mimi swali langu ni kuwa kumwachia mtu kudhulumu au Mwenyezi Mungu atashusha adhabu.
Ndio.
Je, kuhusu swala la mwizi, kwenye sheria ya Qur'ani mwizi umesema akatwe mkono peke yake, lakini kwa sasa hivi labda kwa sheria zetu sisi mwizi ukimkata kiganja pengine unaweza ukashtakiwa.
Ndio. Ndio.
Je, unatoa rai gani kwa mwizi akikamatwa ili akomeshwe ile mambo ya kudhulumu?
Kwa sheria zilizopo bado hakuna duniani sheria yote iliyoruhusu kuiba. Duniani hakuna sheria iliyoruhusu kuiba hata moja. Tofauti yetu sisi ni adhabu tu kwenye swala la mwizi. Lakini masuala yote ya wizi kwa ni kosa, lazima kamatwe, lazima shtakiwe, tunakubaliana sheria zote duniani. Lakini tofauti yetu kwamba akesha kuthibitishwa kaiba anaadhibiwa vipi kwenye sheria ya adhabu, Uislamu unasema vingine na taratibu za nchi zinasema vingine. Lakini kwamba ni kosa kosa, tofauti na zinaa. Kwenye zinaa tunapishana sana. Kwenye zinaa ikiwa wanaozini wote ni wajane na wamekubaliana wenyewe, katika sheria ya nchi si kosa. Umenifahamu? Katika sheria ya nchi si kosa. Au kama ni mtu ni mke wa mtu au mume wa mtu anazini, halafu huyu mke au huyu mume hakulalamika wala kushtaki, hapana kesi katika sheria za nchi. Lakini sheria dini hilo ni kosa. Kwa hivyo eneo la zina tunatofautiana katika maeneo makubwa. Lakini katika eneo la wizi tunakubaliana sote kwamba wizi ni kosa, tunatofautiana kwenye adhabu. Kwa hivyo kwa mazingira tulionayo sote tushirikiane kukataa wizi, tumkamate mwizi, tumfikishe katika vyombo vya dola, hukumiwe kwa sheria zilizopo, angalau tupate nusu ya kile tunachokubali, nusu nyingine hatujaipata, atatupa Mwenyezi Mungu wakati anapotaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.